Saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert. Kwanza ni muhtasari wake. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limesema litaendelea na ujenzi wa vituo 7 vya afya vinavyogharimu bilioni 1.3 kwa mkoa huo. Mashirika binafsi yanayopambana na ukatili wa kijinsia mkoani Geita yameitaka jamii kuendelea kuripoti matukio ya ukatili ili wahusika wachukuliwe hatua. Na baada ya miezi 9 angani, wanaanga wa NASA Butch Wilmore na Suni Williams hatimaye wamerejea duniani. Habari kamili. Mwanza. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limesema litaendelea na ujenzi wa vituo 7 vya afya vinavyogharimu bilioni 1.3 kwa mkoa huo ili kuokoa maisha ya mama na mtoto. Haya yamebainishwa jana na Sheikh Mkuu wa Mkoa Sheikh Hassan Kabeke katika uwanja wa Furahisha wakati wa harambee changia ujenzi wa vituo vya afya 7 na BAKWATA Mwanza.
Kwa mwaka huu tumedhamiria kwa uwezo wa Allah kujenga majengo ya wagonjwa wa nje yote 7. Majengo hayo yatagharimu bilioni 1.3. Lakini yako majengo ambayo tumeyapa kipaumbele kama vile Ilemela ambalo naendelea na wala sioni vibaya.
Aidha, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Sheikh Isa Senzi amesema lengo la kuanza na vituo vya afya ni kuhakikisha watu wanakuwa salama na kuwa na uwezo wa kufanya kazi ili kukuza uchumi binafsi na taifa. Baadhi ya watu waliohudhuria harambee hiyo wameunga mkono juhudi hizo na kuishukuru baraza hilo kwa kujali afya ya mama na mtoto. Geita. Mashirika binafsi yanayopambana na ukatili wa kijinsia mkoani Geita yameitaka jamii kuendelea kuripoti matukio ya ukatili ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria na kukomesha vitendo hivyo. Mwenyekiti wa mashirika hayo Bi Paulina Majogolo akiwa mjini Geita amesema matukio ya ukatili bado yapo, hivyo jamii inapaswa kupaza sauti na kushirikiana katika kuyatokomeza. Amesema moja ya changamoto ambayo inachangia kuendelea kuwepo kwa matukio hayo ni kukosekana kwa ushirikiano kutoka kwenye jamii, hasa katika kutoa ushahidi pale matukio yanaporipotiwa.
Changamoto inakuja pale ambapo tunataka sasa tushirikiane kwa pamoja kushughulikia tatizo hili na kutoa ushahidi. Wananchi wengi tunarudi nyuma tunapofikia kwenye eneo hili. Wengi wanaogopa kuleta uhasama na majirani, wengi wanaamua kuelewana wakati mtoto labda amebakwa na ameshaathirika. Changamoto hii kwa kweli inaturudisha nyuma katika harakati za kupambana na ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Geita.
Hata hivyo, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Geita kupitia kwa mwenyekiti wa kamati hiyo mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesema matukio yanaendelea kudhibitiwa kwa kuchukua hatua kali za kisheria. Kigoma. Madereva bodaboda mkoani Kigoma wametakiwa kufuata sheria za usalama barabarani na kuacha tabia ya kutumia vyombo vyao kuingiza wahamiaji haramu. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Chuachua wakati madereva hao wakihitimu mafunzo maalum ya awali katika chuo cha ufundi VETA Kigoma na kutaka kuwa waadilifu. Kwa upande wao, baadhi ya madereva bodaboda wamesema kuwa kwa sasa watafanya kazi kwa ufasaha kwa kuzingatia sheria na alama za barabarani kama walivyoelekezwa.
Naipata kwanza ni kufanya kazi kwa uhuru, sababu nakuwa na cheti changu, alafu baada ya hapa ya hichi cheti naona kutafuta leseni yangu mimi, kwa nakuwa na beba zangu abiria wangu kwa amani na utulivu kabisa, ni bila kusumbuliwa na askari aina yote yule.
Tunashindwa kupata haki zetu kwa sababu tunaonekana sisi ndio wakosefu kwa sababu hatuna leseni. Lakini kwa sasa hivi inakuwa ni vizuri kwa sababu hata tukisababishiwa ajali, tunapoenda na nyaraka ambazo zimekamilika tunapata haki zetu kwa usahihi.
Walikuwa anaenda kiholela, sehemu ambayo hujui ni ya kupaki unapaki, sehemu ambayo imekatazwa usipaki unapaki. Kwa hivyo kwa mafunzo haya nafikiri ataenda kutuongoza vizuri.
Mafunzo hayo yamefanyika kwa muda wa miezi miwili huku jumla ya madereva 228 wamepatiwa mafunzo hayo kwa lengo la kuimarisha usalama barabarani na kupunguza ajali za madereva bodaboda. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Bujumbura. Serikali ya Burundi imetangaza bei mpya elekezi ya mahindi kwa msimu huu ambapo kilo moja ya mahindi makavu itauzwa faranga 1700 katika masoko yote nchini humo. Hayo yamebainishwa leo na Waziri wa Mazingira, Kilimo na Ufugaji Prosper Dodiko wakati akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari jijini Bujumbura.
Leta y'u Burundi yashize imbere uburimyi, ibufata nk'igisata gikomeye kizotuma igihugu cacu gitera imbere.
Anasema serikali ya Burundi iliwekea kipaumbele katika sekta ya kilimo na kuichukulia kama sekta ambayo itaiwezesha Burundi kusonga mbele.
Nkabibutsa yuko nko kw'ifumbire leta y'u Burundi irihira abenegihugu ibice mu kugwiza umwimbu.
Niwakumbushe kuwa katika upande wa mbolea, serikali ya Burundi imekuwa ikiwalipia raia wake asilimia 64 kwa mia, na katika pembejeo pia huwalipia asilimia 51 kwa mia.
Leta rero ibiriko irashira mu ngiro ivyo yiyemeje vyo gushigikira abarimyi, nico gituma rero leta ihora ishinga ibiciro.
Hii ni kwa lengo la kuongeza uzalishaji, na serikali ni kukamilisha ahadi yake ya kusapoti wakulima, na ndiyo maana imekuwa ikipanga bei.
Waziri Dodiko amesema serikali ya Burundi imeazimia pia kuisaidia sekta ya kilimo, ambapo pia amesema kuwa bei elekezi ya kahawa na pamba zitatangazwa hivi karibuni. Geneva. Umoja wa Mataifa umesema kuwa mamia kwa maelfu ya watu walilazimika kukimbia majanga ya kimazingira mwaka jana, ikiashiria haja ya kuwepo mifumo ya tahadhari ya mapema kwa dunia nzima. Katika ripoti yake ya kila mwaka, shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa na tabia nchi WMO limesema rekodi hiyo ya idadi ya watu waliokimbia majanga hayo ya kimazingira imetokana na takwimu zilizotolewa na kituo cha kimataifa cha kuchunguza watu walioachwa bila makazi IDMC. Kituo hicho kimekuwa kikikusanya takwimu tangu mwaka 2008 ambapo nchini Msumbiji karibu watu 100,000 waliachwa bila makao kutokana na kimbunga Chido. Mataifa tajiri pia yaliathirika, huku shirika la WMO likitaja mafuriko yaliyokumba mji wa Valencia nchini Hispania na kusababisha vifo vya watu 224 pamoja na mito ya nyika nchini Canada na Marekani iliyosababisha zaidi ya watu 300,000 kuyakimbia makazi yao. Na Washington. Baada ya miezi 9 angani, wanaanga wa NASA Butch Wilmore na Suni Williams hatimaye wamerejea duniani. Chombo chao cha angani cha kampuni ya SpaceX kilitua kwa kasi kupitia anga hewa ya dunia kabla ya miamvuli minne kufunguliwa ili kuwapeleka kwenye pwani ya Florida. Baada ya meli ya uokozi kukiinua chombo hicho kutoka majini, wanaanga hao wawili walionekana wakipunga mikono walipokuwa wakisaidiwa kutoka kwenye chombo hicho pamoja na wafanyakazi wenzao, mwanaanga Nick Hague na mwanaanga Alexandre Gorbunov. Misheni hiyo iliongezwa muda baada ya chombo cha Butch na Suni walichokuwa wakisafiria hadi kituo cha kimataifa cha anga kupata matatizo ya kiufundi. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muktasari wake. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limesema litaendelea na ujenzi wa vituo 7 vya afya vinavyogharimu bilioni 1.3 kwa mkoa huo. Mashirika binafsi yanayopambana na ukatili wa kijinsia mkoani Geita yameitaka jamii kuendelea kuripoti matukio ya ukatili ili wahusika wachukuliwe hatua. Na baada ya miezi 9 angani, wanaanga wa NASA Butch Wilmore na Suni Williams hatimaye wamerejea duniani.
Waza Wazua.
Msikilizaji, mwamba unaoumiza mguu wa msafiri pia huweka historia ya safari yake.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru Habari.